Haya. Pita mheshimiwa. Haya, pigieni makofi mheshimiwa. Huyu amechukua advantage kwa sababu anajua mimi ni rafiki yake na ameingiza moja mbili, lakini ameongea mambo ya security. What we want sisi kwa hii ministry, we will work with every leader who will maintain peace, law and order. Si namna hiyo? Na sisi kama chiefs na OCSs na security sector, that is our main issue. Na niliambia watu wa Mt.Kenya kwa hii region yote, please, for many years mimi nilifanya kazi na President Uhuru, nilikuwa mtu yake ya mkono ya kukampenia yeye, mpaka nikakuwa majority leader kabla sijatimuliwa. Na hata vile nilitimuliwa, hakuna siku nilitusi Uhuru na hakuna siku nilipanga maandamano, na bado tulishinda kura. So hii siasa ya goons, maandamano, matusi, hakuna penye inapeleka mtu, hakuna. Na so nyinyi chiefs na assistant chiefs, sijasema mwende mfanye campaign kwa upande wa upande ule, lakini it is your responsibility to call barazas nyumbani na tuongeleshe vijana wetu, tuwaambie kuchoma nyumba ya Gitari haiwezi saidia kupeana statement kwa Murkomen, mtu anatoka mbali. So don't use your neighbor kuchoma property ya your neighbor ati ndio to make a statement. Ukiona mtu kitu ya kwanza anafanya anataka kwenda Muguna supermarket kwenda kuchoma kwa hapa ati ndio aseme statement ifikie Kenya mzima. Inamaanisha hiyo mtu amekuwa tu na wivu. Alikuwa na time tu apate excuse kidogo aendee kuvamia. Ukichoma gari ya mtu jameni, na ako na loan, eh? Umeenda kuchoma pikipiki ya mtu, it's not worth it. Si tufanye tu siasa yetu mzuri ya kuomba kura na kufanya nini na kumaliza. Mwenye atashinda, chiefs wakiambiwa tu officer salute, haijalishi, si ndio? Yeah, mwenye atakuja mtafanya kazi na yeye, lakini tufanye siasa kwa njia ile iko mzuri, and that is what we want. Na tufanye siasa ya uzuri ya kuuliza police station, barabara, hospitali, mambo ya bei nini, tuweke issues. Unajua zamani tukiwa na Uhuru those days, tulikuwa tunaenda tunasema sisi ndio nilikuwa nakuja hapa naomba kura, tunasema watu wa Mt.Kenya ni watu ya amani, watu ya biashara, watu hawachomi lami, watu hawang'oi reli, watu hawaleti vita. Na juzi sasa ilikuwa ni Mount gani hiyo mlichoma, eh? Mlichoma supermarkets na tires na nini. Ningekuwa naandika barua ingine kama Paulo kwa Biblia ya Wagalatia, ningeandikia nyinyi niseme, who bewitched you? Eh? You started in the spirit, now you are walking in flesh. Eh? Please, this is a message you must tell our people, that politics of that nature is not useful at all. And it will not get, so mtaona tu, it will never get you anywhere. Siasa ya hata nani atapigia mtu kura mwenye matusi yenye natoka mdomo yake, eh? Ah, nani atapigia mtu kura mwenye anapiga mwingine na choma supermarket ya mtu? At the end of the day hata Mungu hawezi kubali. Lakini hata ukiwa nje huko, President Mwai Kibaki alikuwa opposition. He was a very organized gentleman in opposition. President Uhuru Kenyatta was in opposition. He was a gentleman in opposition. You know? Hajawahi kunini. So kuwa opposition sio mara ya kwanza. Watu wamewahi kuwa huko. Hata siku ile tulisukumwa nje, William Ruto hakutuambia hata siku moja tufanye maandamano. Na sio mwisho. Kuwa opposition ni part of leadership. Lakini it's important to carry yourself with utmost responsibility and respect for your people and for the people of Kenya. Ama nimeongea mbaya? Mnakubaliana hiyo maneno? Is that the kind of direction tunataka kwenda kama chiefs? Basi wacha niite afande. Anaitwa Masengeli aseme neno moja alafu tutoke.
Thank you so much, sir. Wakirinyaga hamjambo.